So Maria Keitany is a person who went to school, alisoma Columbia, USIU, amesoma. So ametumia hiyo akili kutengeneza mita ya kuangalia how much bundles are you using, which app are you on now, kiasi kwamba hata ukiwa kwako usiku umejifungia kwa nyumba, ukifungulia tu internet, serikali inajua this is Tom Otieno in Mukuru kwa Njenga, anatumia app gani, TikTok. He's watching a woman dancing. Your privacy will be taken away. Wale mna watchingi zile picha zenye lazima ufunge mlango ndo watch, watajua mahali huko. Hatuna watch Johnny Sins akitibu watu, serikali itajua.
Unajua John Sins.
Hello? It has nothing with the regulation of social media. It has everything with invading our privacy.
Na ndio nilikuwa nasema ni nani ndio Rigathi atapea kura za Wakikuyu. There are only three people. Kuiko na watu watatu. Mtu wa kwanza ni Matiang'i. The problem with that is this. Matiang'i, unaona Matiang'i? The entry of Matiang'i is what complicates Rigathi's presidency, kwa sababu Matiang'i ni project ya Uhuru.
Watu wa mvua wapite chini wasinyeshewe, maskini wapite chini wasinyeshewe. Sawa, namaliza kwa kusema we are in deep shit. We are in deep shit. We are in a hole. Nothing right now can inspire the people of Kenya. Ukiangalia watu wote uso wamekasirika. People are sad. Kuna mtu hapa ametoka Mathare kwa mguu, watoto wake hawakula nini breakfast, watoto wake hawajakula lunch, hana matumaini ya supper na ako hapa, hana hata fare ya kurudi Mathare. Kuna mtu wa Kibera hapa, kuna mtu wa Mukuru wa Njenga. Mtu kama huyo priority yake ni nyumba. Mtu ambaye hawezi afford a meal in a day, priority yake ni nyumba. Do you know why Ruto ana prioritize nyumba? Because hapo ndio ana benefit supply ya material. Ule mtu ana supply material anaitwa nani? Devik. Rafiki ya nani? Close associates. Ndio ana supply mabati, simiti, chuma, kila kitu. So hawa watu wanasukuma mega projects, projects kubwa kubwa kwa sababu ya interest yao ndani, cut ndani. Lakini hii Kenya ile kitu inafaa uanze nayo, hata mimi nikichukua president sahi, ni kitu inaitwa social welfare. Invest a lot of money in social welfare. Invest kwa agriculture, invest kwa manufacturing, watu wapate kazi. Invest kwa healthcare na kwa education. Hizo vitu nne. Zaidi zaidi manufacturing. Hawa watu wapotee kwa hii kiwanja waende kwa kazi. Wakishaenda kwa kazi, alafu waambie sasa nataka sasa unaweza afford 3 million a day, unaweza afford Panadol, sasa nataka nikujengee nyumba. Lakini mtu ambaye ana njaa unamjengea nyumba na choo mzuri na hana mavi kwa tumbo. Asanteni, Mungu awabariki.
People are having tumbo joto when I'm starting to speak. So I told you, nilienda pale kwa Mukuru. Kufika kwa gate nikasema mimi pia ni Mkenya, nimekuja kuangalia hizo nyumba, ndo nikipendezwa pia mimi niingie kwa hii mpango ya kutafuta nini nyumba. Wakaniambia no, you cannot enter here. Hao watu waliambiwa wakuje baada ya siku ingine 10. Nikauliza mshapewa funguo tena siku ingine 10 ya nini? Nikasikia mama mwingine pale anasema mimi nilipewa funguo jana, but today I'm not allowed to enter the house. Na ndo nikaanza kujishangaa. Ule mama ambaye alipigwa picha na President Ruto kwamba amepewa nyumba. Nataka tutumie common sense kidogo. Wewe ndio umepewa nyumba saa hii, ndio unapewa ufunguo saa hii. Uliweka sofa saa ngapi? Uliweka curtain kwa hii nyumba saa ngapi? Na sisi tunajua the quality of seats ile watu wa Mukuru wananunuanga. Wewe kweli mtu wa Mukuru unaweza nunua leather seat ya 73,000?
Si kwamba na wadharau, I have stayed there. I know the things we buy. Ukiangalia utensils, kila kitu ni mpya. Mpaka birika ya stima. Mukuru haununui birika ya stima. Unanunua coil unaweka kwa jug, inachemsha maji. So we know these things. Mula aliandika script ya hiyo kipindi afutwe kazi. Kuna kipindi ambayo unaweza piga kipindi watu waamini kidogo. So tukiwaambia kwamba William Ruto hakuna kitu atafanya kusaidia Wakenya, we know what we are talking about. Mumeona kipindi ya Mukuru kwa Njenga. Juzi nikapigiwa simu na television station nyingine, ikaniambia wanatafuta mtu wa kutetea serikali. Wametafuta hawajapata. Mimi juu najua wale watu wanateteanga serikali hapa, nikawapigia. Halo, uko wapi? Unaweza enda utetee serikali? Anasema ai ai ai. Mimi huko siwezi enda. Hata leo asubuhi Spice FM na Radio Maisha walikuwa pale Aga Khan Walk. Mimi juzi nilikuwa mbali, nikapiga piga masimu, nikatuma hadi kwa WhatsApp. Ule mtu ako free aenda akatetea serikali wapi? Aga Khan Walk. Nimefika hapo saa 4 wamefunga mitambo, hawakupata mtu. Kama hii serikali inafanya kazi, why are we struggling to defend it? Wanashinda wakituambia SHA inafanya. Wewe umewahi sikia Safaricom ikisema M-Pesa inafanya? Hapana. Kwa nini hawasemi? Kwa sababu M-Pesa inafanya nini? Kazi. Leo watu wametumatuma pesa hapa. So you don't have to come and explain to us that SHA is working. When it works, tutajua. But look at the people we are having. Leo tuko kwa nchi ya ajabu. Maombi imefanyika leo kwa hoteli. Makanisa ni mingi, lakini waliona the only place they can pray and God hears their prayer ni kwa hoteli. Maombi ambayo imecapture the attention of the Kenyan people ni kutoka kwa huu mbunge wa Dagoretti North ama sijui South, Elachi. Eti anaomba wabunge wapate nguvu ya kuregulate social media. Najua Mungu anachekanga, yaani anaonaga maombi zingine mpaka anacheka. Niko najua maombi hiyo haikupita kwa hiyo ceiling ya hiyo hoteli, imebaki tu hapo. Let me warn these people in government, that you try and shut down social media. It is the only place that is allowing ventilation of our frustrations. Ukishakasirika uongee vibaya social media, hasira inapungua. Wakifunga hiyo, there will be no other way of releasing our frustrations. And one day it will burst. And when it bursts, we shall have nowhere to hide. And I want to tell you, ask yourselves, why are the young people bitter with you? Mbona vijana wamekasirika na nyinyi? What is it that you are doing wrong? We are living in a country where 22 million people do not know how to afford a meal in a day. 22 million people. Instead of thinking of how do we make things better for them, the social media, social media. Kuna huyu mama ex-girlfriend wa Mithika Linturi anaitwa Marriane Kitany, kwa sababu alienda shule akasoma, and there is nothing as dangerous as having a good brain with an evil heart. All scientists wenye wanatengenezanga sumu, they have very good brains, but there is something wrong here. So Maria Keitany is a person who went to school, alisoma Columbia, USIU, amesoma. So ametumia hiyo akili kutengeneza mita ya kuangalia how much bundles are you using, which app are you on now, kiasi kwamba hata ukiwa kwako usiku umejifungia kwa nyumba, ukifungulia tu internet, serikali inajua this is Tom Otieno in Mukuru kwa Njenga, anatumia app gani? TikTok. He's watching a woman dancing. Your privacy will be taken away. Wale mna watchingi zile picha zenye lazima ufunge mlango ndo watch, watajua mahali huko.
Hatuna watch Johnny Sins akitibu watu, serikali itajua.
Unajua John Sins.
Hello? It has nothing with the regulation of social media. It has everything with invading our privacy. Na hii finance bill inakuja, it has nothing with the tax proposals. It has everything with extraction of private data. Sijui wanataka kupeleka hiyo data wapi. Lakini kama mtanyamaza, vile mnajifanya mnanyamaza, umuachilia hawa watu wafanye hii mambo wanasema, ile siku mtakumbuka Joakim alikuja hapa akawawarn, it will be too late. Today, William Ruto knows he will come back to us to ask for votes. But you can see how he is running the country. Ni kama hajali kama wewe unamuona mbaya ama huoni, akirudi second term. Mimi saa hii nimepanga my travel documents ziko tayari. Nitakuwa kwa TV na pesa ya kulipa ndege, hata kama ni kuuza shamba nitauza niweke hapo kwa sanduku. Nikiona tu president elect breaking news William Ruto, ndege JKIA mara moja mpaka Qatar. Wacha nikafanye kwa hoteli huko, nipikie watu mpaka ile siku nitasikia William Ruto ametoka kwa kiti. Nikimalizia, we have made it very clear that Ruto must go and one term is a reality no matter what the son of Sugoi does. We are remaining with two more questions. Who must come and what will he do differently? Tunafaa tujiulize, why are we sending William Ruto home? One, because ameua watoto yetu. Mbona aliua watoto yetu? Kwa sababu walikuwa wanaulizia haki yao ya kujitegemea kiuchumi, na yeye ameshindwa kutatua masuala ya kiuchumi. The only way aliona ya kusolve hiyo shida ni kuua watoto yetu. How do we get out of this problem? Then we must vote for someone who is coming to manage our resources prudently, so that we don't come here after 2027 and start crying the same song under different president. Kuna watu wako wanatusaidia kupigana na William Ruto, na mimi nashukuru hao kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu, but najua hao hao watu pia ni shida ambayo tuko nayo. We cannot replace the President Ruto with some of these people. They are the same, cut from the same fabric. The only difference is one is in government and the other one is in opposition. So we must look for people who actually are coming to work for us. Wewe, mimi sijataja mtu, but wewe ukitoka hapo uende nyumbani ujiulize, who is coming among the presidential candidates? Who looks like they can manage our finances better? As we speak today, serikali iko tu na excuse moja. One, to deny you services and to overtax you. Ukiwauliza why are you denying a service, wanasema ile pesa tunakopa, we are paying debt. Ukiwauliza hiyo pesa mlifanyia nini, hawasemi. The president who is coming must tell us that atashughulikia hiyo deni. Juzi Rigathi Gachagua alisema William Ruto kutoka aingie kwa kiti mpaka saa hii ameiba approximately 4 trillion. Ndugu yangu, hakuna president amewahi iba hivyo. Hakuna. Hata Uhuru Kenyatta wanasema ni mwizi na simtetea, aliwahi aliiba kidogo, lakini hakufikisha hata 1 trillion. Huyu ni mtu anaingia na ananunua bank. Bank. Yes? Ananunua bank. Umewahi ona serikali ikijitetea ikisema president hakununua? Kwa nini? Because he bought it. Nikimalizia kabisa, nilishuka ndege Nairobi jana. Msiulize fare nilitoa wapi. Nilikuwa nimetoka huko nyumbani, tulianzia Vihiga mpaka Kitale. Unajua Waluhya tumekuwa mayatima wa kisiasa kwa muda mrefu. Tangu Wamalwa kijana aondoke, 2203 tumekuwa tukiyumbayumba, tukalelewa na baba ya kambo anaitwa Raila Amolo Odinga. Saa hii tumekuwa wakubwa, kuna kijana yetu amejitolea kusimama na sisi, na sisi tuliamua kutembea na Natembeya. Tukaanza pale Vihiga, walikuwa wanasema anaongelea tu pale Trans Nzoia atokangi. Tukaanzia pale Luanda, tukasikia Waluya wa Luanda wanasema huyu ni mtoto yetu, hakuna mtu anaguza yeye. Tukateremuka Kakamega, tukajaza town, office ya Barasa ilikuwa pale, wakajifungia ndani, wakawa wanatuangalia tu kwa madirisha. Hatukumaliza, tukateremuka tukaingia sasa kwa huyu Pop fake, huyu Pop ambaye ako na bibi wawili, huyu anajiita Moses Masika Wetangula. Tukaenda hadi kwake hapo Kanduyi, tukasimama. Alikuwa amelipa vijana 200 200 wapige Natembeya mawe, lakini mkono ya Bwana ikikuguza, no weapon fashioned against you shall ever prosper. Vijana wakakunywa pombe badala walewe, akili ikakuwa mingi. Wakakuja wakasema, Natembeya tumepewa pombe tukunywe tukupige mawe, lakini wewe ni wetu. Natembeya akimaliza akasema, ambia Wetangula nilikuwa hapa. Hatukumalizia hapo, tukashika barabara tukafika pale inaitwa Kimilili kwa Didmus Barasa. Sijui kama alipata habari, watu wake walisema Natembeya is the new king in town. Tukateremuka mpaka Kitale. Sasa hiyo ndio ilikuwa mambo yote. We sent the message in the whole Western. Kuna mahali moja tu hatukuenda because of the terrain, ni pale Busia, na pale bado tutakuja. Wale watu wamekuwa wakifaidika because of the elusiveness of the Luhya people. Saa hii wanaumwa na tumbo. Unajua ODM wanaangalianga mahali wanaona Waluhya ni wengi, wanasimamisha ODM. Wanaangalia mahali wanaona Waluhya ni wengi, wanasimamisha mtu yao. Saa hii tumechanuka, tutaweka yetu. Hakuna kukulia kwa mgongo yetu, tumekuwa daraja kwa muda mrefu. Na vile nilisema niko napanga kuita maandamano ya watchman wote Nairobi. Juu ni watu ya kabila yangu. Tuongee, tuelewane, mtafute watchman wengine. Sisi tunaenda kujipanga. Nikimaliza nitaita mkutano ya mamaid. Pia hao ni watu yetu. Tujipange, mtafute maid wengine. Ni from there wapishi wa hoteli. Nilianza juu mimi nilikuwa mpishi, nikachanuka nikawacha. Sasa lazima tuchanuke sisi wote. Murio mnoko?
Sawa.
Ah, sijasema tawe. Sijasema tawe. That's a signature.
Ah.
That's a signature.
Tawe umesema,
Sasa nataka hapana ya Gitonga.
Sawa, sema tawe bana.
useme tawe uende,
Eh?
Siseme tawe.
Oh, Tanzania.
useme tawe uende.
Ah, ya. Hawa wangwana wamenikumbusha. Tafadhali. Tafadhali. Hapa kwa Tanzania nilikuwa sijasema kitu. Sisemi tawe, naona wewe umekuwa muoga sana. Niko nataja huyu mama ambaye anakula mali ya marehemu. Huyu mama Samia Suluhu ambaye alipata nafasi, Magufuli akakwenda Jongomeo, yeye akapata nafasi ya kuongoza nchi ya Tanzania. Nataka niambie Mama Samia Suluhu, niko very sure huko Tanzania hakuna mke. Watanzania wako wamejaa hapa wakiuza socks na jack kwa barabara. Unasema ati hamuna kitu mnajifunza Kenya. Sisi tuko na kila kitu ya kuwafunza nyinyi. Sisi tunafanya kazi ya kutranslate Kiswahili kwa Waganda na tunatranslatea nyinyi Kizungu kutoka hapa. Mama Samia Suluhu, serikali inaweza kuwa haishughulikii wewe, but Wakenya sisi tunajitambua. Na hii shida yetu, we are a problem to you. We can still colonize Africa. Wacha tupigane na hii uchumi tumalize. Ati Mkenya ako na shilingi 3,000 haina kazi, we shall come to Tanzania and teach you a lesson. You cannot abduct a senior counsel, a person who went to school and took time to study. Ule lawyer alijitolea kuenda kuona Raila Odinga akiwa 24 years, a young girl, a Gen Z at that time, alikuwa Martha Karua. Kila lawyer alikuwa ameogopa.
Alafu mama mwingine anafunga kitambaa nyeupe kwa kichwa na miwani, eti anasema ati anatuita sisi viumbe. Viumbe ni hawa watu wako wanaomba omba pesa hapa. Hapo hao ndio viumbe. Sisi ni watu tunajielewa bwana. Ati wanasema ati wanatulisha, kwani tunachukua bure? We give them money. Tanzania akija hapa apewe 40,000 Kenya shillings, anarudi kwao kununua shamba. Tunaweza nunua shamba na 40,000 Tanzanian shillings. It tells them that sisi tumejipanga. Na sikuwa nimeongelea hili swala na nilikuwa nimesahau. Thank you for the media for reminding me. As Kenyans tunakuwa na shida hapa, lakini mtu akituguza tunashikana tupigane na huyo mtu. Si lazima hata tukue marafiki, hiyo urafiki ishe kama mnatutukana. Hakuna Mkenya anachoma mahindi huko Tanzania, lakini Watanzania wanachoma mahindi hapa na sisi hatuna shida. Kwanza tunanunua, unaweza wacha Mkenya hapa ukule kwa Mtanzania. Tunawapatia kazi ya watchman, na ndio tumesema Waluhya tumechanuka, sasa tutawachia Watanzania wafanye hiyo kazi.
Asante.
Ama namna gani?
Haya, ame.
Mnataka kukanyanyaswa namna hiyo?
Hapana. Sawa.
Gitonga, keep time sababu pia mvua iko eh.
Yes. I am going to take exactly and look at your watch.
10 minutes.
10 minutes maximum.
10 minutes.
Okay?
Sababu mvua ina.
One of the things we don't understand, why I have become such a good public speaker and I am the best in this country, is to know one principle. There is a gentleman, aiko wapi huyu? Is the one I came to listen to. You. You spoke against what I believe, but you spoke out of information. We say brevity is the heart of verse. Hiyo ni Kisungu kubwa. Hiyo ni kusema hivi na Kiswahili. Ukitaka kuongea vizuri, make every word to be a cube of stone. Hello?
Hello?
Maneno yako yote yawe na uzito. I don't waste people's time. Just because you are here niwaongeleshe forever. No. Napima madakika zangu. Listen. Na usikize vizuri. Ule amesema ataenda Qatar ati kwa sababu ati Ruto atashinda anunue ticket saa hii. I don't know what you are waiting for. Kwa sababu na a very simple answer to that. In our ballot box, in the ballot box, in the ballot box of 2027, there will only be two candidates. One, Raila Odinga. Two, William Ruto. Full stop. Wewe enda ununue ticket. I am going to explain why. Wacha nikuambie kwa nini. How many people can realistically say they can be president or they will be president? Hello? Sema moja. Let us have a good debate. Nani? Because wale ambao wako na chance apart from those two, ondoa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is technically bad. Amekatazwa kusimama hata kiti, hata chairman wa Munanda. Katiba imesema Rigathi Gachagua hawezi simama hata kiti ya chairman wa Munanda hapo pao. Ukiondoa Rigathi Gachagua, ni nani amebaki? Kwa hiyo apart from those two, ondoa Martha Karua. Martha Karua ni mki.
Oye, don't engage him bana.
So why am I saying this?
Pay time. Utakuja kuongea.
Because I'm going to make a very breathtaking statement. I'm going to make a very breathtaking statement for the sake of these people. For Rigathi, Ndio Rigathi aweze kuwa kwa ballot. And I want to be quoted. Kenya must burn. And I am going to qualify the statement. For Rigathi to become or to be in the ballot, Kenya must burn. And this leads me to the next point ambayo inasema hivi ya kwamba Rigathi Gachagua is deliberately looking for a handshake. The only way Rigathi can be in that ballot is through a handshake. Kwa nini? Kwa sababu kisheria amekatazwa kusimama. Alafu na Rigathi yuko na kura nyingi za Wakikuyu. Tuko pamoja? Rigathi kwa mfuko yake amebeba Mount Kenya yote. We si Mkikuyu. Some of you people speak about the Kikuyu and you are not a Kikuyu. Mimi ni Mkikuyu. Okay? Kwa hivyo niko na information.
We honorable member bwana, huyo ni Mkenya ako na frustration mu.
When Kikuyus are making their call-ins kwa Kameme na Inooro, kwa sababu inafanyagwa na Kikuyu, wewe hausikii and you purport to have more information about the Kikuyu than me. Hello? Ni kama useme unajua Kiswahili kuliko Watanzania. Na mother tongue ya Mtanzania ni Kiswahili. Mimi ni Mkikuyu, naweza nikianza kuongea na Kikuyu ndio ninajua kuliko Kiswahili. Tuko pamoja? So I will tell you this. Rigathi Gachagua amejua ya kwamba jina yake haiko kwa ballot. So he has two options. One, ni apatie hizi kura mtu. Alo? Na ndio nilikuwa nasema ni nani ndio Rigathi atapea kura za Wakikuyu. There are only three people. Kuiko na watu watatu. Mtu wa kwanza ni Matiang'i. The problem with that is this. Matiang'i, unaona Matiang'i? The entry of Matiang'i is what complicates Rigathi's presidency, kwa sababu Matiang'i ni project ya Uhuru. Unaona my brother? Na Uhuru atasimamisha Matiang'i mpaka dakika ya mwisho, na Uhuru adui yake mkubwa. Nyinyi mnasemaga ati kuna uadui kati ya Raila na Uhuru. Uadui ule mkubwa ni kati ya William Ruto na Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta asemi William Ruto, anasemaga William Ruto na Rigathi Gachagua ndio walimtesa na Rigathi akaiba mbuzi zake. Na Uhuru doesn't never forgets. Tuko pamoja? Alisema sio yeye, lakini alijichukua na kamera. Kwa hivyo Rigathi hawezi kupea Uhuru Matiang'i. Matiang'i is actually a problem to Rigathi. The other person he can give is Kalonzo Musyoka. Hello? Kalonzo, why the Kikuyus can vote for Kalonzo is the best pick because of this reason. Na nitakuambia, number one, Kikuyus can comfortably vote for Kalonzo wa Kikuyu. Wakiambia wapigie Kalonzo watampigia, kwa sababu Wakamba na Wakikuyu, Mkamba akiongea mimi nasikia yote. Hauwezi nisengenya na Kikamba, hauwezi sengenya Mkikuyu na Kikamba. In fact, Wakamba nyinyi walikuwa pamoja na Wakikuyu, sijui waliachania wapi, but they are one people. Kwa hivyo if you tell me Kalonzo anaweza pewa na Matiang'i, lakini ile chemistry ile yenye ingia work, wale munasema Ruto aondoke, wacha niwapee method kwa sababu mumekosa hii, ninaweza nikawapea niwakopeshe. I have 5 minutes left. The only formula that would have worked. Na hii, this is scientific, wacha heckling. This is scientific. Scientifically ni hii. Na wewe usome hiyo jina scientifically ujue ni kusema nini. Scientifically ni kusema realistically, Gikuyu gitu.
Hello? Wagikuyu, the only path you can get ya kuweka Rigathi akuwe president legally na bila kustruggle na predictably ni Rigathi Gachagua aende atafute handshake na sio na Ruto, atafute handshake na Raila Odinga. Halo?
Nani?
Kwa sababu gani? Nikwambie tu, nimekuambia scientifically and hypothetically. Kwa sababu hii Rigathi Gachagua yuko na namba, si ndio? Na Raila Odinga yuko na the political know-how and mechanisms, and he stands to gain from Rigathi's votes. Na niliwaambia Rigathi Gachagua na Raila Odinga ni ugali na mboga. Halo? Mmoja anahitaji huu mwingine na huu mwingine anahitaji huu mwingine. Rigathi hawezi simama, technically bad. Raila Odinga ameruhusiwa kusimama, he is allowed. But Raila Odinga right now, he doesn't have numbers and he needs to prove to the Luo that he is pulling another giant heart from the giant rat from the giant heart. Atoe kitu kubwa na awaonyeshe hao Wakikuyu wote wananisupport pamoja na kura zangu. I'm going to be the next president. Wacha tuone yule ambaye won't toe the line. Otherwise, Raila Odinga akisimama bila kufanya miracle, anaweza pata Wajaluo nusu hawamfuati. Tuko pamoja? So the only way Rigathi can become president ni ku make sure ya kwamba kuna kitu kama crisis kwa hii nchi. Akileta hiyo crisis sasa, kukue sasa for us to settle the crisis, wacha tuite Rigathi Council. Lastly, sasa niongee lastly dakika moja nikiongea information.
Information. What's your point of information?
Aya,
Ah, information.
1 minute peke yake ameniinform. Nikienda kumaliza
Ah, nyamaza.
mambo ya Waluhya, tumekubali sisi ya kwamba Natembeya amechukua mahali kwa Wetangula, amechukua kura zote za Wetangula.
Order bana, order.
Mimi ni analyst na hiyo tumekubali, lakini sina kujibu.
Si anakujibu. Si umeuliza, si umemform. We, ni speaker, si anajibu. Jibu in 2 minutes. Jibu in 2 minutes.
Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wacha ndaendelea kesho. Hapo penye pamebaki, let me make an example, nitaendelea kesho.
Sawa.
Hata ili ungekosa kuja leo, ukuje kesho.
Oya. Si ndio inaisha namalizia Oscar. What's the problem?
Asante, nimemaliza.
Eh.